Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, viongozi na wafuasi wengine wa chama hicho pamoja na wananchi wengine wamefika hospitali ya mkoa wa Kinondoni Mwananyamala leo Septemba 8, 2024 kufuatia mwili wa aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya chama cha Chadema Taifa na msaidizi wa katibu mkuu Ali Mohamed Kibao ambaye ameripotiwa kutekwa juzi kukutwa hospitali katika chumba cha kuhifadhia maiti huku mwili wake ukiwa umeharibika. Sasa hapa nataka nikupe nafasi ya kusikia kile ambacho mtoto wa Kibao Ali Kibao alikisema siku chache kabla ya kifo cha mzee wake.
Unajua haya mambo ya kila siku tunayasikia mitandaoni, sijui fulani katekwa, fulani kachukuliwa na watu wasiojulikana, fulani kapotea. Uyasikie tu siku zote yamewatokea wengine. Yakikufika ndugu yangu, ndo utajua uchungu wake na utajua unyama ambao wenzetu, Watanzania wenzetu wanatufanyia. Leo mimi yamenifika. Juzi na jana nilikuwa nayasikia kwamba ni ya wengine tu, unasoma mitandaoni kwamba fulani hajulikani alipo, fulani kachukuliwa na watu wasiojulikana. Leo baba yangu, mzazi wangu, yamemfika na yametufika sisi kama familia. Sababu kilichotufanya sisi tujue ni msamaria mwema tu katufahamisha kwamba jamani, nahisi kuna tatizo, tunamtafuta mzee wetu hajulikani alipo. Tunaambiwa bwana, wamekuja watu hapa wasiokuwa na uniform, amempiga pingu, ameondoka naye. Kimya mpaka sasa. Sasa naomba msaada wako, kwa sababu wanapoyafanya mambo kimya kimya, wana nia gani? Kuna nia gani kufanya kimya kimya? Hata kama mtu ana makosa, kwani si kuna sheria na utaratibu? Yeah? Si mtu anashtakiwa, anachukuliwa, tunajua yuko wapi, kashikwa kwa sababu gani. Sasa kuchukua watu kimya kimya maana yake nini? Au kumchukua mtu kimya kimya maana yake, tusiongelea wengine, haya yangu mimi najua leo. Sio kwamba nasema haya ya mwingine, nasema mimi mzazi wangu, baba yangu Ali Mohamed Kibao amechukuliwa, hajulikani mpaka sasa alipo. Mtu ana maradhi, ana matibabu, ana dawa anazozihitaji, hatujui yuko wapi, hatujui kwa nini mpaka sasa. Najua tunaangalia na tunasikiliza kila siku nchi za wengine tu, watu huko wanapigana mitaani, wengine wanauana. Unaweza ukajiuliza hivi inakuwaje mpaka watu wanafikia hatua hiyo? Sio tukio la siku moja. Hizi mbegu za chuki zinapandwa kidogo kidogo. Leo mimi, kesho mwingine, juzi alikuwa mwingine, kesho kutwa mwingine, kesho kutwa. Mwenyezi Mungu akuepushe isije kufika na wewe na familia yako, lakini huwezi jua. Kwa hiyo naomba unisaidie kusambaza mwanga katika hili jambo, kwa sababu kama kuna wanaotaka kuyafanya haya mambo kizani, basi dawa yake ni kumulika tochi pale kizani ili kusambaza mwanga katika masuala kama haya. Asante.